Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuchunga muda hata mkadima siutoi, mimi niende katika jambo kwa sababu mara nyingi unaotawalia jambo muda ni mali kwako. Kwa hiyo mimi Ismail nikiletwa hapa kwa jambo maalum, nalo si lingine, kwa utulivu huu uliokuwepo, tunaomba tuiombee nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumwombee mama yetu mpenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Atamkwe hivyo, sio mama mama tu, mumtamke kwa nafasi yake hasi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na mwenyekiti wa chama dume mpaka leo. Mungu atampitisha salama. Wakati wetu hivi sasa wa kumwombea nchi yetu ya Tanzania, na kama ilivyotoka kuelezwa habari ya amani, Mungu atupitishe salama katika uchaguzi huu, na Mungu awaweke pembeni mahasidi wa nchi hii na mahasidi wa rais. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Muhyiddin atie fatha kwa ulimi wake na kwa ulimi wa babake mtoto wa walii mkubwa huyu. Fatha itakiwa itolewe na mtu mkubwa. Ikisha nikuombe Sheikh Athman bin Khamis, njoo uombe dua hapa kidogo katika jambo hili. Yuko wapi Sheikh Athman bin Khamis? Tafadhali kuja kuiombea hapa dua. Iombee dua nchi amani, na sote tunyanyue mikono yetu juu. Mwenyezi Mungu aipe amani nchi hii, tuvuke kwa salama kwa uchaguzi ya Rabbal Alamin, na kila mtu arejee katika nafasi yake. Hiyo ndiyo ilikuwa sehemu yangu tu, lakini niliambiwa nifanye utambulisho wa mashehe na watambua mashehe wote mliohudhuria katika hadhara hii. Kwanza kakutambueni Mungu, pili kakutambueni Mtume Muhammad, tatu wamekutambueni watu wote waliohudhuria. Sitotaja mmoja baada ya mwingine, na hofia haya mambo ya kutaja saa nyingine huingia fitna, baadaye mtu anaondoka shingo upande. Kwa hiyo tunakutambueni wote, mmetambuliwa na Mungu mliohudhuria. Sheikh Athman, Sheikh Ali piga Fatiha, Sheikh Ali tuombe dua.
Al-Fatiha.
Kabla ya kuomba dua, hebu eleza dakika mbili kwa na kujua hodari wewe kuchunga muda. Haya mambo tunayafanya ya dua, haya mambo na kuuliza swali hapa, maiti zetu na wazee wetu wanayaona? Waambie watu wajue, tena ulete dalili shakukamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-Mawla al-Ghafur al-Karim al-Shakur, wassalatu wassalamu ala man hubbuhu nur wa dhikruhu surur والتمسك بهديه نور على نور, وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم النشور. وبعد, haya tunayofanya ya kuwaombea dua wazee wetu na ndugu zetu, kuombea dua wazazi wetu, kushereheka na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Je, wazee wetu, maiti wetu huko waliko wanaona? Jawabu naam, wanatuona. Huyu bwana aliyeniuliza, kabla sijamaliza kusema naam, ananiambia lete dalili. Yaani kama mahakamani vile, ukisema unatakiwa dalili.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna a'malakum tu'radu ala al-anbiya yawm al-khamis wa tu'radu ala al-aba yawm al-ithnain fa in ra'aw fiha khayran hamidullah wa in ra'aw fiha ghayra dhalik istaghfaru lahum Allah fattaqu Allah wa la tukhzunu mautakum. Sheikh Abbas, dalili ndio hiyo. Mtume anasema amali zenu zote hizi mnazozifanya biduni istithna zinapelekwa kwa mitume wote. Mitume wanaona duniani sisi tunafanya nini. Siku ya Alhamisi haishii tu hapo kwa mitume, zinapelekwa amali zetu zote kwa wazee, alal abai, siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu wazee wenu wanakuwa wanaonyeshwa yote mnayofanya yote na wanaona. Sasa wakiona mmefanya kheri, hamidullaha, wanamshukuru Mungu kwamba watoto wao, vijukuu zao, vitukuu vao vimefanya kheri. Lakini wakikuoneni mna matatizo, na kama hivi sasa akthari yetu tuna matatizo, wanatuombea msamaha, Mungu atusamehe. Na katika riwaya nyingine wakiona mmefanya shari, yakuluna Allahumma hdihim kama hadaitana, Mwenyezi Mungu waongoze vijana wetu hawa kama ulivyotuongoza sisi. Sasa Mtume ameshauri, kwa kuwa amali zenu zinaonwa, msiwafedheheshe maiti wenu, msiwatie aibu wazee wenu. Yale matendo maovu mabaya mabaya yale wazee wakiyaona, indama jalasu fi muaskariyati almauta, wanaona dhiki. Kaka mzee wako kule saizi anaona tabu, anaambiwa toto lako lile linafanya matatizo mtaani Kariakoo. Msiwatie aibu wazee wenu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu Mola wetu haki, sisi ni waja wako, tumekaa hapa kwa sababu tunampenda mtume wako Muhammad, tunamheshimu na tunamfuata kadiri ya uwezo wetu. Umetuumba kwa khiari yako na hikma yako, na ukatuchagulia nchi hii kuwa ndiyo nchi yetu ya kuishi. Hatukukuomba Mwenyezi Mungu tufanye Watanzania, umechagua mwenyewe kwamba sisi tuwe ni wananchi na wakazi wa Tanzania. Halafu Mola wetu umetugawa mafungu mawili. Liko fungu la waja wako hapa Tanzania wanao uwezo umewapa, pakiharibika hapa pakachafuka, wana uwezo wa kukimbia. Lakini wengi wetu hapa Mungu umejalia, pakitokea matatizo hatuna pa kwenda, hatuna uwezo wa kukimbia. Tunakuomba kwa fadhili zako na ukarimu wako, endeleza hii amani. Kama si kwa sababu ya wanyama na wadudu, tuhurumie sisi ambao hatuwezi kukimbia. Na kila mtu mwenye dhamira mbaya na nchi yetu na viongozi wetu na rais wetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba muongoze, wa ila mpe la kumshughulisha. Mwenyezi Mungu Mola wetu, wewe unajua yaliyopita, ya sasa na yajayo. Sisi waja wako hatutaki isipokuwa kheri. Tunataka amani, tunataka mapenzi baina yetu, tunataka usalama kati yetu, na vyote hivyo ni milki yako. Na tunaomba haya kwa sababu tunaye mtu ambaye tukiegemea kwake utatujibu, ni yule mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio tulomkusanyikia hapa. Kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, tunakuomba utulivu katika nchi yetu liwe jambo la kudumu, kama walivyotuacha na utulivu wazee wetu, jalia na sisi tuwaache kwenye amani na utulivu watoto wetu, kama tulivyorithishwa amani na wazazi wetu na mababu zetu, na siye turithishe amani kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Allahumma ya Rabbana, kullu man arada bihadha albaladi su'an wa makruha faj'al tadmirahu fi tadbirihi. Allahumma inna ya Rabbana naj'aluka fi nuhuri haula wa Na'udhu bika min shururihim. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma aqlil adadahum, Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim, Allahumma ansurna alayhim bijahi nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah wal afwa minkum.
Inshallah